Mimi nimshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja kutuwezesha leo kukutana katika mkutano huu, mkutano muhimu sana kwa baraza letu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, chini ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti kwa heshima kubwa ambayo aliyowapa Waislamu wa Dodoma kuwa wenyeji wa maulidi ya mwaka huu, maulidi ambayo ni ya kipekee, hayajawahi kutokea ndani ya baraza kwa mikoa mitano kusimama pamoja. Ili jambo halijawahi kutokea. Ni jambo ambalo litaimarisha wahda ndani ya baraza, litaleta umoja, lakini litaleta kishindo kikubwa. Nimshukuru sana Katibu Mkuu Alhaji Nuhu, kwa kweli amekuwa akimsaidia Mheshimiwa Mufti kwa dhati kabisa, kwa namna ya kipekee. Namsoma, namuona kwenye mitandao akifanya kazi za baraza, hatulii, anafanya kazi nyingi sana kuhakikisha kwamba baraza linakaa sawa sawa. Kwa hiyo sisi ambao ni wana baraza tuendelee na sisi kujitoa na hasa kuhakikisha kwamba maulidi hii inafana kwa kiasi kikubwa sana. Ugeni tutakaopokea ni mwingi sana, maandalizi ni lazima tutulie kwelikweli. Kwa hiyo ni lazima tujipange sana kuhakikisha kwamba dosari hazitajitokeza, na tuonyeshe mfano wa kuhakikisha kwamba jambo hili linafana. Na mimi kama alivyosema Kilango, kijana wangu huyu amezungumza vizuri. Amezungumza vizuri kwamba lazima tufanye kazi kama timu, na sisi wengine kama masini ya ndani ya baraza tuna uzoefu, tuko siku nyingi, baraza ni letu, tutaendelea kushirikiana. Mimi sina wasiwasi kabisa ndani ya baraza, tutaendelea kushirikiana na wenzangu ili kumsaidia Mheshimiwa Mufti kulisaidia baraza letu. Lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu Mustafa Rajab, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Kila kitu kitakwenda vizuri, wala tusiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi kwamba niko nje kidogo, lakini kwa namna nzuri. Kwa namna nzuri. Unajua mchezaji unakuwa reserve, alafu na kocha akiona unaweza namba gani basi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na kusaidiana namna ya kuona kwamba baraza hili linaendelea. Mimi kubwa ambalo nasisitiza, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tujipange kweli, kwa sababu sura ninayoiona watu watakaomiminika hapa, maana hata Gaddafi itakuwa ni ndogo, watu watalala kila mahala, watapumzika kila mahala, kuna mazingira mazuri sana. Na kwa sababu kamati zipo. Kwa hiyo mimi salamu zangu kwamba tuko pamoja, tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi. Maulidi hii iwe ni maulidi ya kihistoria. Naamini kamanda mwenyekiti yuko hapa, hakuna kitachoharibika. Lakini niwashukuru wote ambao mliochangia. Mmechangia mambo makubwa. Chombo hichi ni chombo kikubwa sana. Baraza ni chombo kikubwa sana kinachowakilisha Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo jambo hili nalo pia ni jambo kubwa, ni lazima tulifanye kwa ufanisi ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Na sisi katika kamati ya uhamasishaji tuna namna yetu, tutakaa vikao vyetu, uhamasishaji utaongezeka, mambo yatakuwa ni makubwa zaidi. Tujipange. Tujipange kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ni watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sisi na Mtume, Mtume na sisi. Kwa hiyo kwetu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya kila kitu. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kwetu ni zaidi ya kila kitu. Kwa hiyo kujitoa nafsi zetu, kutoa mali zetu, kutoa kila kitu chetu, kwa hakika ni wajibu wetu kabisa. Kwa hiyo mimi niupongeze sana mkoa wa Dodoma kwa bahati hii ambayo walioipata, na Mwenyezi Mungu alete taufik, jambo lipite kwa salama na amani.